Nĩ hega kana harĩa kĩruru?
Hau ni hega. Hapo ni sawa.
Hii hospitali tulianzisha na umekuja kuikamilisha. Kuna college ulianzisha kule Marige TVET, tuliijenga lakini haina vyombo za wana youth kufanya kazi. Nimeomba tafadhali, Your Excellency, ukimaliza mambo ya hospitali tuingie mambo ya college. Asanteni sana Wagithunguri. Hii hospitali tulianzisha na umekuja kuikamilisha. Kuna college ulianzisha kule Marige TVET, tuliijenga lakini haina vyombo za wana youth kufanya kazi. Nimeomba tafadhali, Your Excellency, ukimaliza mambo ya hospitali tuingie mambo ya college. Asanteni sana Wagithunguri. Hii hospitali tulianzisha na umekuja kuikamilisha. Kuna college ulianzisha kule Marige TVET, tuliijenga lakini haina vyombo za wana youth kufanya kazi. Nimeomba tafadhali, Your Excellency, ukimaliza mambo ya hospitali tuingie mambo ya college. Asanteni sana Wagithunguri.
Iko na heshima na wanawake, serikali ya Kenya inafaa inipatie bodyguards 10. Saa hii nilikuwa na bodyguard moja walininyang'anya. Sina bodyguard saa hii, walininyang'anya. Vile tu walinyang'anya Gachagua bodyguard, that is the same same way walininyang'anya bodyguard. Ndio wanidhulumu, alafu waanze kusema tunapigana kisiasa. My life is in danger, the life of my people who work with me is in danger. Mawakili wako wangu wako hapa, and I am announcing here publicly, politics must not be used to intimidate people who are working for government offices of Kenya. Who is the chief executive of the Republic of Kenya? You must rise up to the occasion and prove to us that you are the Christian you claim you are. You must prove to us that you are really the Christian that you have always told us you are. Wakati watu walirushiwa tear gas Nyandarua, hukuongea. Wakati tear gas iliwekwa kwa kanisa kule Nyahururu, hukuongea. Wakati mawe imerushwa kanisa ya ACK Nyeri, hukuongea. Jana mawe ilirushwa kanisa ya PCEA Mwiki, hukuongea. Na wewe ni Mkristiano. We need you to rise up and condemn that incident and those common incidences. Otherwise, this country is going to the drain. Sasa hapa, maisha yangu iko mikononi ya serikali. I am a public servant elected by the people of Githunguri. Anything happening to me, tunajua ni akina nani wanatumana. Na tunajua ya kwamba sio hao tu wanatumana, hata wanajileta. Nataka kusema hivi, Kago wa Lydia alipatiwa kazi ya board member wa NGCDF headquarter Nairobi. He is a public officer. Na kama public officer, he is not supposed to be involved in politics. Kwa hivyo nataka wale ambao wanapigania haki za kibinadamu na wanapigania katiba ya Kenya, muende kotini mupeleke Kago wa Lydia kwa kuingia siasa na bado ni public officer. Na hata mimi nitampeleka kotini because he's a public officer. He's not supposed to involve himself in politics. Na sasa tunamuona kwa politics. Alikuwa anakuja kufanya nini Githunguri?
Hii hospitali tulianzisha na umekuja kuikamilisha. Kuna college ulianzisha kule Marige TVET, tuliijenga lakini haina vyombo za wana youth kufanya kazi. Nimeomba tafadhali, Your Excellency, ukimaliza mambo ya hospitali tuingie mambo ya college. Asanteni sana Wagithunguri.
Hiyo barabara ya Karia kwenda Ikino, kwa sababu mimi nimefika hapa leo na huyu Kago amenisumbua sana na maneno yake kila siku. Wewe Bwana Mbugua, panga, weka milioni 50 ya kwanza tuanze hiyo barabara, alafu wewe Kimani Ichung'wah weka kwa budget pesa. Tukitengana tunakuwa wadhaifu, na ndio mimi nasema ile tunafanya kitaifa kuunganisha Kenya, Mimi nataka viongozi wa Kiambu waunganishe Kiambu iwe moja ya sauti moja, sauti ya kazi. Mambo ya siasa itakuja baadaye.
Na kwa sababu mimi ni mtu wa kujipanga, hizo barabara nimeweka hapa, Your Excellency, nitakupatia uweze kututengenezea. Mnapenda rais wetu?
Nĩwaigua nĩ ndaheirwo kawĩra ona gũtuĩka ndigĩkoragwo mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwega mũhũrĩre irũhĩ. Asanti, Ngai amwĩke wega andũ aitũ, na tũnyite oha, tũnyite oha.
Asante.
Ũcio nĩwe wĩna kĩondo meni, na nĩ ũramenya ũrĩa niĩ nyendete kĩondo. Haha nĩho kĩondo kĩrĩ.
Ya mambo ya barabara ya Kiambu County, nyinyi mnajua.
Hii kaunti yetu ya Kiambu tumesema ya kwamba sisi kama serikali ya tatu inaongozwa na Wamatangi tunaweka mfano. Your Excellency, for the record.